Kwa hiyo nimekuja kuambia watendaji kwamba yale maneno ya Mheshimiwa Rais yale ni maelekezo, lazima yatekelezwe. Wakae mguu sawa wakati kufanya kazi vizuri. Lakini pia lazima waendelee kulinda uwekezaji mkubwa ambao umewekwa hapa. Mtu yote ambaye anapanda ndege zetu, anayetumia viwanja vyetu, akikutana na watumishi wa umma, iwe ni cabin crew, iwe ni captain, mtu yote ambaye yupo hapa aondoke na ujumbe mahususi kwamba hao vijana, hao ndugu wamejiandaa kutoa huduma kwa Watanzania na watu wote ambao watakuwa wanapata huduma hiyo. Lakini pia nimewakumbusha hapa kwamba lazima tuwe na taarifa za kutosha, kwa sababu huduma sasa hivi soko la ndege limetekwa na ATCL. Huo ni ukweli ambao haufichiki. Tunaboresha viwanja vingi ili viweze kutumika. Tunazungumza sasa hivi wanaboresha, tumeshapata mkandarasi kule Musoma, tutaenda mpaka Sumbawanga. Mkandarasi yupo, tunazungumza mkandarasi yupo site kule Mtwara. Na viwanja vingine ambavyo tumeshapanga ambavyo vinatengenezwa. Maana yake ni kwamba lazima wajipange kutoa huduma katika maeneo hayo. Na wapongeza pia kwamba at least wamejipanga na kutoa pia mafunzo mafupi na muda mrefu ili watu wetu wawe na uwezo wa kuweza kutoa huduma na kushindana pia na mashirika mengine. Kwa hiyo nasema anapokuja Mheshimiwa Rais, anapokuja kutaka taarifa na utakapokutana na wabunge kwenye bunge lijalo baada ya mwaka mmoja, zile hoja mbalimbali ambazo wametuhoji na kuangalia maboresho tuwe tumeshazifanyia kazi. Nashukuru kwamba taarifa ambayo imeipata hapa wanaendelea vizuri, wamejipanga. Nataka niwaambie pia watumishi wa shirika letu la ndege kwamba kazi waliopewa ni kazi muhimu sana. Wamebeba dhamana kubwa ya kuonyesha sura halisi ya Watanzania. Kwa hiyo tunawategemea. Kwa kila mtu anapokuwa anafanya kazi zake, akizungumza na wateja wote wa rangi zote, weupe, weusi, wa ndani na wa nje, ajue kwamba kile anachokifanya ni taswira ya kesho ya shirika hili, lakini pia ni taswira ya nchi. Kwa sasa wanaendelea vizuri, waboreshe huduma na waendelee kuwepo. Lakini nimeelekeza pia zile huduma zetu nzuri na maeneo mbalimbali wafanyie kazi, watu wapate taarifa, wajue utaratibu wetu wa ndege. Wakati mwingine kuna kuwa labda na matatizo labda kwenye ndege ya kitaalamu, wanapoelezwa wananchi au abiria kwamba labda ndege imechelewa. Na hilo pia nimeona hapo, nitaka kujua kwa sababu kwamba wanasema ndege zinachelewa. Sasa kama rubani ameona kwamba kuna shida ya ndege ambayo inaweza ikapelekea shida ya uhai wa watu, sheria zetu za uendeshaji wa ndege na utaratibu wake na kanuni haziruhusu. Kwa hiyo ni kupokea.
Malalamiko kuhusu ucheleweshaji, ubadilishaji wa ratiba. Nafikiri hili kama alivyoelezea kwanza Mheshimiwa Waziri kwamba mojawapo ni hilo kwamba kuna vitu vilivyo nje ya uwezo, kwa mfano kuharibika kwa ndege. Sasa unaweza ukaona kwamba mashirika mengine yako na flexibility kwa sababu yameshajenga uwezo, yameshajenga mifumo yao, yana ndege za kutosha, kwamba ndege inaweza ikaharibika ukawa na ndege ya kubadili. Tofauti na sisi ambao ndio tunaanza tu kujijenga kuelekea kwa kweli kuwa kwenye hilo kwamba ndege inaharibika au ndege inapata tatizo ambalo ni la kiusalama, hatuwezi tukairusha. Mara nyingine labda lazima tusubiri ifanyike, lazima imalizike au tutoe taarifa. Sasa inaweza ikaharibika, iko uwanjani, inaweza ikapata tatizo, rubani anakuambia hii ndege ikitua iangaliwe, na wataalamu wanaiangalia, wanakuambia hapana, isiondoke. Sasa muda ule wa kutoa taarifa kiukweli unakuwa tofauti. Tulikuwa na weakness hiyo mwanzo kwamba hatukuwa kwa kweli na uwezo wa kiteknolojia wa kufanya hivyo. Sasa hivi nafikiri kwa kiasi kikubwa tunajitahidi na baada ya hapo nafikiri tutakwenda Mheshimiwa Naibu Waziri kuangalia chumba chetu ambacho kinashughulika na huduma kwa wateja, kwamba kama kweli tatizo tumelijua kwa muda unaofaa, basi msafiri kwa kweli tumpe taarifa ili asije akasumbuka.